Na moja kwa moja kutoka mkoani Mtwara. Kutokana na kuwapo kwa vifaa duni vya kuongoza watu wenye ulemavu wa macho, wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi manispaa ya Mtwara Mikindani wamebuni na kutengeneza fimbo ya kidigitali inayoweza kuwasaidia watu wenye ulemavu huo. Mwandishi wetu Mariam Malegesi kutoka Mtwara na taarifa zaidi.
Wakizungumza na STV, baadhi ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi wamesema fimbo hiyo ni msaada mkubwa kwa watu wenye ulemavu kutokana na fimbo hiyo kutoa sauti pindi mtu anapokutana na kizuizi, kuweza kubadilisha mwelekeo, huku wakieleza umuhimu wa kutengeneza fimbo hiyo.
Kwa pamoja tumeandaa project ya Digital Blind Stick. Hii ni fimbo ambayo inatumika kwa watu wasioona, ambapo wataweza kutumia fimbo itakuwa na sense pamoja na kutoa sauti, ambapo kutakuwa na kizuizi mbele yao. Kwa kuelezea, tukaanza kukiwasha. Tukiwasha hapa tunaona sasa mimi ni kipofu natembea sasa. Nataka nitembee katika njia yangu, na ikatokea mbele kukawa na kizuizi chochote kile. Sasa hapo imeonyesha kwamba kuna kizuizi mbele, hivyo naweza nikabadilisha direction na inanipa alarm kwa kutoa sauti pamoja na kengele. Kama ukiweza kushika utaona kuona kuna vibration ambayo ina produce pamoja na kutoa sauti. Tumeona kuna umuhimu kwa sababu tumeona kuna shida kubwa katika kuwasaidia vipofu katika maisha ya kawaida. Mchango kwa sisi wanafunzi ambao tunasoma masomo ya sayansi, kwa sababu kama unavyoona tumetumia material ambayo ni local, tumetumia gundi, tumetumia stick ambayo ni local, na hata unavyoona project yetu au stick yetu haijakuwa covered. Hivyo tunaomba serikali pamoja na wadau wengine wa elimu waweze kutupa support na mchango mkubwa katika kuendeleza vifaa kama.
Tumeamua kutengeneza hii project mara baada ya kupata changamoto ya kunguni kwenye madomu yetu tunayolala. Ndipo tukaamua kwamba tutengeneze dawa ambayo itaweza kusaidia kuua hawa kunguni kwa urahisi kwa kutumia vifaa ambavyo vinapatikana katika mazingira. Vitu ambavyo tumeamua kutumia katika kutengeneza solution ambayo itatusaidia kuua kunguni, tumeamua kutumia hii tobacco powder, ambapo kama mtu hatopata tobacco powder atatumia tobacco leaves ambazo ataziponda na kisha zitatengeneza powder. Lakini pia tumeamua kutumia hii local alcohol ambayo tumeamua kutengeneza katika maabara kwa kutumia ethanol. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunavitumia katika kutengeneza hiyo solution ya kuua hawa kunguni.
Kufuatia kuwapo kwa ubunifu huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi akatoa wito kwa walimu na wataalamu mbalimbali kuendeleza vipaji hivyo badala ya kutegemea vitu kutoka nje ya nchi.
Ninatoa mwito kwa hizo shule lakini kwa wataalamu mbalimbali kuhakikisha vipaji hivi vinakuwa developed, kwa sababu shida tulionayo kwenye taifa letu ili ni kufikiria kwamba kila kitu kizuri kinatoka nje, lakini tukifanya development ya hizo innovation kutoka kwenye watu wetu tunaweza kwenda kupata vitu vizuri zaidi ya pengine hata ya hivyo vya nje.
Mimi kama mdau wa elimu pia na mdau katika sekta ya sayansi, mambo yote ya kisayansi, tumeona wiki hii ya elimu, tumeona vitu mbalimbali, kwa mfano projects ambazo zinaonyesha jinsi gani young scientists wanaweza kuinnovate science katika nchi yetu ya Tanzania. Tumezoea kila siku vifaa vingi vya kisayansi kama magari, kama security system tunaagiza kutokea nje, lakini leo tumeweza kuobserve kwamba hata Tanzania kumbe tuna vijana ambao wako so innovative, wanaweza wakainnovate vitu tofauti tofauti katika mazingira yetu ya kawaida na wakafanya Tanzania kuwa kama nchi zingine.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Mariam Maregesi, STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.